Konki Master.
Mambo vipi bro?
Mzoga mwingi kama kawiz.
Kama Rom Jones ametukusanya hapa kwa ajili ya kusikiza baadhi ya nyimbo zake ambazo zipo kwenye album. Wewe unalizungumziaje kwanza hiki kitendo cha Rom Jones?
Ni jambo zuri, ni jambo zuri kwa sababu maandalizi ya uzinduzi wa hii Changes album ni makubwa. Kwa hiyo tunatakiwa kwenye muziki kila siku. Kama mwaka jana tuliamka hivi, mwaka huu tuamke hivi. Kwa hiyo akafanya kitu kikubwa sana. So big up to him. Yeah.
Dudu Baya, wewe ni mzee wa neno kuntu, right? Na umeendelea baadhi kama miaka miwili sasa hivi nenda. Hiyo wewe unapata impact gani baada ya kutoa fundisho na umeona matokeo yake?
Nini?
Hilo neno kuntu, umeona matokeo yake na ni yapi?
Yeah, kwa sababu siku Watanzania wote wananiita ni msema ukweli. Kama watu wamekuita we ni msema ukweli, na maana they believe what you say. Ni nini unachokizungumza? Kwa hiyo Watanzania wananiamini kila ninachokizungumza, na mimi ninachokizungumza sijawahi kumsingizia mtu uongo. Huwa nazungumza ukweli kwa sababu namheshimu Mwenyezi Mungu na Mungu anapenda ukweli. We live your life, man.
Wewe unaonekana ni mtu wa karibu, mtu wa Mungu sana.
Yeah.
Lakini watu wamekuongelea kwamba Dudu Baya anatoa neno kuntu kwamba maneno ya Mungu, lakini anatumia vinywaji kama pombe na nini. Hiyo inaendana vipi na Mungu?
Sisi Roma, let me make hii hapa. Sisi Roma ni Katoliki, tunakunywa pombe. Sasa sijui wewe dini yako kama inakuzuia kunywa pombe, ila sisi Roma ni Katoliki tunaruhusiwa kunywa pombe. Walokole hawaruhusiwi kunywa pombe. Mimi sio mlokole, ushanielewa vizuri? Sisi we live our life. Hata Yesu alibatiza mvinyo kuwa divai. We live your life.
Wasefesi wameanza, tumeenda mikoa kama mitatu kama sikosei. Dudu Baya ameenda mkoa mmoja Mwanza kwa sababu ni nyumbani. Diamond alikupendelea kwa sababu ni kwenu, ili shangwe likatokea, lakini singekuwa hivi usingeenda. Unabisha?
No, unajua, sikiliza, mimi sina share yoyote na Wasafi Media, sina share yoyote na WCB. Mimi kama msanii, wao ni mapromota, wanaweza akasema tunakuhitaji Dodoma, lakini wakatoa hela yao nikaikataa pia. Mfano, watu wengi kwenye mitandao walisema Dudu Baya kapigwa chini na Wasafi, Muleba Tabora, Muleba na Tabora, Harmonize hakuwepo na alipigwa chini. Mwanza Rayvanny hakuwepo na alipigwa chini. Sisi tunachokifanya ni biashara. Mimi nikimtaka Diamond kwenye show yangu ataniambia milioni 10. Kama siwezi anaendelea na ratiba zake. Na pia mimi na Mambas Entertainment ni kampuni yangu. Kwa mimi unaweza ukakuta kwa mfano kama tarehe 8 mwezi wa 8, siku ya 8 niko Morogoro, Jamhuri Vocal Festival. Sasa kama Wasafi wana show, nitaendaje kwenye show yao?